Dalili kwamba sasa ni wakati wako wa kuondoka. Ziko dalili nyingi ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba kwa jambo ambalo ninalifanya, kwa maisha ninayoishi, huu ni wakati wa kuondoka. Kwa kazi ninayoifanya, huu ni wakati wa kuondoka. Kwenye mahusiano niliyo nayo, huu ni wakati wa kuondoka. Kwenye biashara ninayoifanya, huu ni wakati wa kuondoka. Ni wakati wa kuachana nayo, ni wakati wa kutafuta changamoto mpya, ni wakati wa kutafuta fursa mpya. Ziko dalili nyingi, lakini naomba nishirikishane na wewe dalili tatu ambazo zinakuonyesha kwamba huu ni wakati wa kuondoka. Dalili ya kwanza tunasema when it's a one way street, it's a one way conversation. Unajikuta katika mazingira ambayo hauna mawazo mbadala. Kama ni mazungumzo unafanya na bosi wako, hausikilizwi. Kilichoamliwa ndicho ambacho unatakiwa ukifanye. Kila siku wewe hupati nafasi ya kueleza hisia zako, hupati nafasi ya kutoa mchango wako, hupati nafasi ya kuonyesha kwamba na wewe una thamani katika eneo fulani, ni kazini, ni biashara, ni mahusiano. Na inakwenda inajirudia katika muda mrefu. Bila shaka ni dalili inakuonyesha kwamba wewe you are not fit to be there. Ni wakati wako wa kuondoka. Lakini dalili ya pili inakuonyesha kwamba ni wakati wako wa kuondoka, hii inasema is when you start messing with your zen. Kuna mahala katika maisha unafika, unahisi kikombe chako kimejaa. Kama ni maudhi, unafika mahala unasema nisipofanya maamuzi fulani, nadhani naweza nikaumiza mtu. Kama ni kazi, unasema hii kazi kwa namna ambavyo inani stress, naona inahatarisha afya yangu. Kama ni biashara, unasema kwa namna ninavyofanya inahatarisha amani yangu, inahatarisha familia yangu, inahatarisha afya yangu. Yaani unakuwa kwenye mazingira ambayo unasema nikiangalia maamuzi nje ya haya yatakuwa ni mabaya zaidi. Kikombe kimejaa cha uvumilivu, na unasema ni wakati wa kuachana na hili jambo. Bila shaka inakupa mwelekeo na dalili kwamba unatakiwa kutafuta jambo jipya, unatakiwa kutafuta njia mpya, unatakiwa kutafuta changamoto mpya ya kupambana na maisha ambayo unaendelea nayo. Lakini eneo la tatu ambalo linakuonyesha kwamba ni wakati wa kuondoka, tunasema it's a repeated episode. Ni jambo ambalo unashangaa kila wakati linajirudia, tatizo ambalo kila wakati linajirudia. Yaani linapojitokeza kama ni mahala umeziba ukuta, lakini inaonekana kama unavyoziba ndivyo unavyozidi kuharibu. Umeshona ndivyo unavyozidi kuharibu. Umetengeneza barabara ndivyo unavyozidi kuharibu. Unajaribu kuyatengeneza mahusiano, lakini ni kama unazidi kuyaharibu. Unajaribu kufanya kazi yako kwa usahihi, lakini ni kama unazidi kuwaudhi na kuwakwaza watu wengine. Unapambana katika biashara, lakini ni kama unazidi kuongeza hasara. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba hii is an old drama in different wrapper. Ni jambo lile lile lakini katika sura tofauti. Unapambana katika sura hii, lakini matokeo yanakuja yale yale ya mwanzo. Bila shaka inakuonyesha ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuachana na kile unachokifanya, ni wakati wa kutafuta mbinu mpya. Haya ni miongoni mwa mambo ama dalili ambazo zinakuonyesha unatakiwa kuondoka katika aina fulani ya mazoea ulionayo, ya biashara, ya mahusiano, ya kazi na vitu vya namna hiyo, utafute changamoto mpya. Ikiwa uko miongoni mwa watu ambao wana dalili hizo, ni ushauri wangu kwamba kaa na ujitathmini, ikiwezekana tafuta changamoto mpya. Sijui wewe unadhani ni dalili gani nyingine ambayo inaweza ikakuonesha ni wakati wa kuondoka. Unaweza kushare nami kupitia mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube. TheWorldIsOpenLookClosely.